Mwanamitindo ya urembo Naomi Campbell wa Uingereza ameteuliwa kuwa balozi wa Kenya kuhusu shughuli za utalii katika mataifa ya kigeni baada ya kukubali kuitangaza Kenya kuwa kitovu cha utalii kilicho na mandhari ya kipekee duniani. Taarifa kamili ni kwenye Mseto wa Biashara.
Kulingana na waziri wa utalii na wanyamapori Najib Balala, Naomi Campbell ataitangaza Kenya kuwa kivutio kikubwa cha utalii na safari za kimataifa. Naye Naomi ameipongeza serikali ya Kenya kwa kuimarisha miundo msingi katika eneo la pwani, ikiwa ni pamoja na kupanua uwanja wa ndege wa Malindi kufikia kiwango cha kimataifa, akisema hii itasaidia kuimarisha utalii katika eneo hilo. Walikubaliana wakati wa mkutano wa mwishoni mwa wiki kati yao. Na waziri wa kilimo Peter Munya ametishia kuvunja kamati za usimamizi za baadhi ya vyama vya ushirika zinazoendelea ufisadi na kuwahangaisha wakulima wa kahawa.
Na inawezaje kuwa wewe ndio chairman kule juu na wewe ndio chairman kwa society na unawapa hata loan ya wahitaji? Kwa nini uende kwa banki uombe pesa unalipishwa 15%, 18% na pesa iko hapa ya gharama ya chini na ni pesa ya serikali na imetengewa wewe?
Munya alisema baadhi ya maafisa wafisadi wanawalazimisha wakulima kukopa mikopo inayotozwa viwango vya riba kutoka kwa viwanda vya kahawa, wauzaji kahawa au benki, ilhali serikali imeanzisha hazina ya kuwapa wakulima wa kahawa mikopo ya viwango vya chini vya riba. Alitoa wito kwa idara ya upelelezi kuwachunguza maafisa wa chama cha ushirika cha Rumurukia ili kubainisha jukumu walilotekeleza katika kuidhinisha mkopo wa shilingi milioni 60 kutoka kwa chama cha ushirika cha Taifa Sacco ambao riba yake imeongezeka hadi shilingi milioni 100. Hatimaye, ukosefu wa vifaa vya kisasa na soko umeathiri biashara ya kutengeza sabuni katika eneo la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii.
My capacity to generate these soaps is low, but demand is high because I am lacking the machineries things. Second to that, youths wenye wanastahili wakae na hii idea in their mind, they are not seeing what I'm doing. Kuna baadhi ya watu wenye wanaangalia tu, wanaona kitu ni mzuri, but they are not buying the idea.
Wafanyabiashara hao wametoa wito kwa serikali ianzishe hazina ya kusaidia biashara hiyo.